Karibu tena mtazamaji kwenye kumalizia malizia taarifa zetu. Tuna mahojiano kidogo tu hapa kuhusiana na chama cha wauguzi, chama cha kitaifa ama muungano wa wauguzi hapa nchini kinajulikana kama Kenya National Nurses Association, na nina viongozi wake ambao kwa sasa bado hawajateuliwa, lakini ndio washikilizi wa nafasi ambazo zinazoshikiliwa katika chama hichi, na moja kwa moja basi tungependa kuzungumza nao hivi sasa. Kwa majina, labda ungeanza, unaitwa nani na unatoka sehemu gani na wewe ni nani katika hichi chama?
Shukrani Manzu. Mwanzo mimi naitwa Lydia Cherubet Kiora. Mimi ni muuguzi haswa wa kitengo wa uuguzi wa dharura ama critical care ukipenda, critical care.
Aha. Emergency. Aha. Okay.
Ya, na zaidi ya hayo ni kwamba mimi kwa sasa ni interim national co-chair wa National Nurses Association of Kenya.
Aha. Vyema, unafanyia hapa hapa Nairobi?
Mimi nafanya kazi Murang'a County.
Murang'a.
Yeah.
Karibu sana. Na ndugu, labda kwa majina?
Asante.
Asante sana Mwanzo. Naitwa Joash Okinyi.
Aha.
Nafanya katika kaunti ya Siaya kama muuguzi. Kwa sasa mimi ni National Interim Official na nimekuwa nikihudumia kama katibu kwa sasa.
Aha. Asanteni sana. Mko hapa, labda ujumbe wenu hasa umewaleta hapa katika studio zetu leo ni nini?
Sisi tumekuja hapa leo ili tuweze kuzungumzia hiki chama chetu kwa sababu ninaelewa ya kwamba kidogo kuna kuchanganywa, ni kama watu haelewi haswa NNAK ama National Nurses Association of Kenya ni gani ama tofauti yake kati ya National Nurses Association of Kenya na Kenya National Union of Nurses.
Aha. Ndio.
Hivyo ni chama viwili tofauti tofauti kabisa.
Ni vitu viwili tofauti. Na vyote yani hichi chenu kwanza cha National Nurses Association of Kenya kimesajiliwa
Yeah. Kilisajiliwa kitambo sana, kwanza tangu mwaka wa 1968.
kitambo ya lini labda?
Hiyo ni kama miaka 40 ngapi?
Aha.
49 sasa.
Ndio.
Yeah.
Na uwakilishi wenu hapa nchini unafahamika vyema?
Vizuri kabisa. Kwanza tuko na, wacha tu hapa nchini, ijapokuwa sisi tuko na international affiliation hata na International Council of Nurses.
Aha.
Tuko na pia affiliation na chama chingine inaitwa ECSACON ya Eastern, Central and Southern Africa. So ni chama kubwa.
Vyema Josh, chama chenu hichi majukumu yake ni gani kwa wafanyikazi ama kwa wanachama wenu ambao ni wauguzi hapa nchini Kenya?
Yeah.
Jinsi amesema, tunasema chama cha National Nurses Association of Kenya ni ile chama cha wataalamu, it's a professional association, na ni tofauti na union kwa sababu wengi
Ndio. Ashasema hayo, nataka kujua majukumu yenu hasa mwafanyia nini?
ndio nasema sasa. Ile kitu ambao tunafanya sasa ni tunahakikisha ya kwamba wauguzi wanaendelea kimasomo, wanakuwa developed ili professional, ile wawe wataalamu.
Ndio.
Sasa hiyo ndio jukumu letu.
Aha. Hilo peke yake tu.
No, mbali na hayo ningependa kusema ya kwamba pia sisi jukumu letu kubwa ni kushughulikia ile hali ya afya ama uuguzi, the service provision ya muuguzi. Hiki chama tunashughulikia kujua ya kwamba hao watu ama ile kazi ama hiyo service inapeanwa ni nzuri ama si nzuri.
Aha.
Yeah, na pia mambo ya research, yeah, na masomo.
Aha.
Hiyo ndio kazi yetu.
Hivi juzi kumekuwa na maandamano mpaka mlikuwa mmegoma. Je, nyinyi pia mlishughulishwa katika mchakato mzima kuhakikisha kwamba mishahara ya wauguzi hapa nchini Kenya inakuwa ni mishahara ambayo inayostahili kulipwa kulingana na hali ya maisha hapa tuliona hapa Kenya? Tukianza na Josh.
Tulijumuishwa kama wauguzi kwa sababu jambo muhimu sisi ni wauguzi, lakini chama cha KNUN, National Nurses Association, hao ndio wanasimamia mambo ya mishahara.
Aha.
Sisi tunaangalia kitu ambacho tunasema scheme of service. Tukishatengeneza kila muuguzi anafaa afanye kazi kiasi gani, basi chama cha union wanakuja pamoja na SRC na serikali wanaangalia kama huyu muuguzi anafanya hiki kazi, basi wanafaa walipwe kiasi gani cha fedha.
Aha. Na ushirikiano wenu pamoja na hichi chama chingine ambacho ndio kimekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba maslahi yenu yanakuwa yanaangaziwa vyema kabisa, iwe ni mapato, iwe ni mafunzo ya ziada na kuimarisha taaluma yenu, uhusiano wenu ukoje pamoja na hiki chama kingine?
Wacha niseme ya kwamba uhusiano umekuwa ni mzuri. Tumekuwa tukijadiliana katika mambo kadha wa kadha kwa sababu wao wako na sehemu yao na sisi pia tuko na sehemu yetu.
Aha.
Kwa hivyo ni katika ile hali ya kuketi na kukubaliana ya kwamba hiki ndicho Tunahitaji, alafu tunakubaliana. Jinsi Joash amesema, ujue ni ya kwamba wakati watu wanatoka nje ama wakati kuna mgomo, tunajua ya kwamba kuna compromise katika ile afya I mean, huduma ambayo inapeanwa katika uuguzi. Na kwa hivyo sisi ni kitu ambacho inatuhusu sisi kama association.
Kwa upande mwingine pia labda tukiangazia katika huduma zenu, mmesema mmekuwa kwa muda wa zaidi ya miaka 40 hapa nchini Kenya, lakini inaonekana shughuli zenu haziko imara vile, maanake hamjasikika vile.
Yeah. Ni kwa sababu sisi tunasikika kabisa, ni venye labda hatujatokezea kwa limelight, kwa sababu jambo la kushangaza ni kwamba ni sisi association ambao tulipigania, ujue ile mgomo ya 2013 yenye ilikuwa mgomo kubwa zaidi, ni sisi ndio tulikuwa tumeishughulikia na tulikuwa tunapigania kwa sababu tulikuwa tunajua wakati huo kwa sababu ya constitution na mambo ya sheria ni kwamba as an association hatukuwa na ile uwezo wa kupigania mambo kama sasa ya CBA, mishahara, na wenzetu walikuwa wanaumia.
Ile kubwa zaidi, ndio nakumbuka.
Sasa tukaona ni vyema na sisi tuwe na union ili ishughulikie mambo ya mishahara na welfare, na sisi tushughulikie purely mambo ya profession, conferences na research.
Tukija kwenye hilo swala la professional, ni taaluma yenyewe, vipi mmehakikisha kwamba mnaimarisha hii taaluma kupitia wanachama wenu ambao ni wauguzi, kuhakikisha kwamba wanapata mafunzo ya ziada ili kukumbana na changamoto zilizoko hivi sasa katika taaluma yenu?
Yeah.
Nataka nikuambie ya kwamba kila mwaka hii kikundi cha NNK wanapeleka wauguzi 6 nje ya Kenya, Taiwan, ili waanze waweze kujifunza taaluma tofauti tofauti. Kama kula mwaka huu kuna wauguzi 6 kutoka pande zote za nchi ambao wataondoka mwezi Agosti kwenda kusoma mambo ya nephrology. Ya mwaka zijazo pia wamekuwa wakienda. Zaidi ya hayo, ili usajiliwe, ili upate leseni ya kufanya kazi, lazima leseni inatolewa na Nursing Council of Kenya. Na kabla hujapewa hiyo, lazima utoe thibitisho ya kwamba umekuwa ukisoma wakati huu. Na hivyo basi NNK imechukua jukumu ya kusomesha wauguzi ili wapate leseni kuendelea na kazi ambao wanafanya.
Kwa nini bado mnakuwa ni viongozi washikilizi wakati chama kimekuwa kwa muda mrefu? Labda nikianza na Lydia.
Ya, kabla nijibu hayo ningependa kusema ya kwamba pia katika kuhakikisha ya kwamba tunaendeleza masomo kila mwaka, hii association inakuwa na scientific conferences na wauguzi wanapewa nafasi hata ya kuhudhuria na kuparticipate katika kufanya researches, na wanakuja wana present hiyo research ambayo wamefanya, na inachangia pakubwa katika ku improve the service. Okay, labda ulikuwa unauliza ya kwamba kwa nini?
Kwa nini kuna viongozi ambao wanashikilia nafasi, si wale ambao wamethibitishwa kwamba wewe ndio mwenyekiti?
Ya, wacha niseme ya kwamba tangu 2013 tulipopigania hii mambo ili union iweze kusajiliwa, chama chetu kikaanza kupata shida kwa sababu kwa kiwango fulani tulikuwa tuliathirika kwa sababu wakati huo ni kama tulikuwa tunavutana hata na ministry na wakawa wanaipinga. Sasa kwa sababu serikali especially the Ministry of Health walikuwa wameipinga.
Serikali, mwajiri wenu.
In fact hiyo Kainan ilisajiliwa kupitia koti kwa sababu mwajiri alikuwa amekataa. Na kuanzia wakati huo sasa sisi katika association ndio tukaanza kupata masaibu, tukawa na challenges hata in leadership. Na tumekuwa na changamoto kubwa na imeathiri sekta zote kuanzia association kwenda hata ministry yenyewe na Nursing Council ambayo sasa ina regulate.
Kumalizia sasa, mnajiandaa kwenye uchaguzi, labda Josh tuelezea uchaguzi wenyewe ni lini na mnajiandaa vipi?
Tunapanga kufanya uchaguzi Jumatano Kasarani Indoor Arena, na hii uchaguzi itasimamiwa na IEBC, kumaanisha itakuwa free and fair, na tunataka kila muuguzi aje achague wale ambao wanaweza kupigania hiki chama ili tuweze kuendeleza hii taaluma yetu.
Aha. Na lolote la kuongezea labda Lydia kumalizia kwenye maandalizi yenu ya uchaguzi?
Yeah, ningependa asante sana. Ningependa kusema ya kwamba tuko tayari kabisa. Hata IEBC ndio itakuwa itasimamia ya uchaguzi na mipango iko sambamba kwa sababu tutakutana kule Kasarani sisi wote na tumeweka mikakati yote iko sawa.
Unaposema nyinyi nyote ni wanachama wenu kutoka kaunti zote?
Wanachama kutoka kaunti zote na katika every practice setting, hata research institutions kama KEMRI, universities, Colleges hivyo zote ambapo kila mahali ambapo kuna wauguzi kuna hawa wanachama. Na sitamalizia bila kusema ya kwamba nimesema mimi ni tunashughulikia haswa afya ya wananchi, na mimi natoka katika kaunti ya Murang'a. Na ningependa kusema ya kwamba hata wakati tunaongea sasa hivi kuna mgomo ambao unaendelea Murang'a, sijui kama mnaielewa. Na wananchi wanaendelea kuumia. Na kama professional association hatufurahishwi na jinsi afya ama huduma ya afya inapeanwa katika ile sehemu, kwa sababu county government inafanya kazi na ile inaitwa skeleton staff, kwa sababu unakuta ya kwamba sehemu especially ya wamama MCH na child health kuna watu wanaendeleza services kiasi, wanapeana immunization. Na tuko na wasiwasi ya kwamba hiyo immunization ambayo inapeanwa labda haifikii ile kiwango ambacho inatakikana. Na tungependa kuwe na wakati ambapo wauguzi watalaumiwa iwapo kuna jambo ambalo litatokea ambayo si nzuri. Kwa hivyo hiyo ni kitu ningependa kusema hapa as a professional association, we are not for that. Thank you.
Asante sana Lydia Kiora, bila shaka kwa kuweza kufika siku ya leo. Ni muuguzi vile vile katika kaunti ya Murang'a na kaimu mwenyekiti katika chama hichi cha National Nurses Association hapa nchini Kenya, na vile vile katibu mshikilizi pia ambaye pia unashughulika sana na kazi ya uuguzi katika kaunti ya Siaya, Joshua Kinyi, asante sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo.
Asante.
Mtazamaji, wamekuwa wageni wetu ambao wanatuelezea kwamba chama chao kimekuwepo tangu hapo, isipokuwa tu kumekuwa na machangamoto kidogo, changamoto kiasi, hususan changamoto zenyewe zikielekezwa upande kwa mwajiri ambaye ni Wizara ya Afya kama sijakosea. Hata hivyo ndio hivyo, msukumo huo bado pia unaendelea, maanake hivi sasa pia unavyoona siku hii ya leo baraza la magavana walikaa chini na baadhi ya viongozi wa madaktari hapa nchini na wametoa ilani kwamba wametoa ilani ya kwamba iwapo wale ambao hawatorejea kazini, madaktari ambao wanaendelea na mgomo, basi hawana budi ila kuwafuta kazi na kuajiri madaktari wengine wapya. Je, hii ndiyo suluhu? Mtazamaji, tutaendelea kufuatilia taarifa hizi za mkutano ambao ulikuwa leo hapa jijini Nairobi. Hata hivyo, katika taarifa